What's up, East Africa? I'm your host with the most, Birdie Judy. This is LeoReports Season 1, Episode 3. We have great news for you today and lots of stories. To start with, mwanamitindo, blogger na msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, Nuru, ambaye pia anafahamika zaidi kama Nuru the Light. Licha ya kuishi kwake Sweden kwa kipindi kikubwa cha mwaka akifanya shughuli za counseling ili kuwasaidia watu mbalimbali, hajawa mbali sana na spidi ya muziki wa Bongo. Ni hivi majuzi tu ameachia wimbo wake mpya wenye maadhi ya charanga na zouk aliopatia jina la Umeniacha. Akihojiwa na Dizzim Online kwenye kipindi maarufu cha Chill and Sky, alisema
Na nimegundua kwenye society yetu ni kama vile kitu unaona kabisa watu wanakukejeli, haha, kaachwa.
Kaachwa, yeah, wanafurahi. Nilizungumza na Zamaradi, amezungumza pia kuhusu hilo kwamba watu tunachekana kwenye matatizo.
Yes, tunachekana, yes.
Yeah.
kwa kifupi ni kwamba video imeshatoka na inapatikana kwenye channel yake mwenyewe ya YouTube, Nuru the Light, na video ilikuwa directed na Alfani na kushutiwa mkoa wa Pwani kule Bagamoyo, ila ngoma yenyewe imegongwa na Joe Vibe Studios ambazo ziko nchini Sweden. Big up sana dada yake Nuru the Light, na please stay blessed and thanks for sharing your experiences with us through your music. That's what's up right there. Story nyingine ambayo imetufikia hapa kwenye dawati letu la LeoReports wiki hii ni kuhusiana na Songombingo alilolianzisha na kusimamia ipasavyo Mheshimiwa Juliana Shonza ambaye ni naibu waziri Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Juzi kati hapo tarehe 7 Januari 2018 alitangaza adhabu rasmi dhidi ya mwanadada mwigizaji na msanii chipukizi wa muziki wa kizazi kipya ambaye anafahamika kwa jina la Pretty Kind aka Susan Michael kutokana na utovu wa maadili aliyokuwa akionyesha kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kupost picha za nusu utupu licha ya agizo la Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kupinga vikali tabia hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kwa kipindi kirefu sasa mitandaoni. Naibu Waziri Juliana Shonza licha ya kumfungia Pretty Kind kwa muda wa miezi 6, pia aliwasihi Gigy Money, msanii wa Bongo Flava, na Sanchoka Bongo Socialite kuitikia wito wa kufika ofisini kwake kwa mara moja iwezekanavyo, kwa kuwa na wao pia wamekuwa wakifanya hayo yaliyotajwa kuwa ni utovu wa nidhamu na kwamba ni udhalilishaji wa wanawake wa Kitanzania, licha ya pia kuwa ni ukiukwaji wa agizo, yani amri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That's terrible, that's very very bad, like Michael Jackson bad. Pia Mheshimiwa Naibu Waziri alisisitiza kwamba ni vema kabisa kwa wale wote ambao wanajihusisha na shughuli za sanaa nchini kujisajili rasmi BASATA ili wapate kutambulika wao binafsi na shughuli za sanaa ambazo wanazifanya hapa na hata nje ya nchi pia. Story ya tatu ambayo iko dawatini hapa, hii ni kama mwendelezo wa yale yaliyojiri kwenye lile songombingo la naibu waziri Mheshimiwa Juliana Shonza. Msanii Gigy Money akiwa kwenye hali ya ujauzito na mwenye huzuni sana juu ya kuhusishwa kwake kwenye songombingo hilo. Akihojiwa na Millard Ayo kwenye viunga vya BASATA jijini Dar es Salaam, alisema,
Sijui, lakini nitapata haki yangu. Kama ni kuonana na naibu waziri, nitaonana naye. Kwa inavyosemekana bado sijaitikia wito.
"That's that folks, msivae nguo za uchi. Nini kigumu kueleweka hapo? Mbona sentesi imenyoka kabisa?" Nyingine kubwa wiki hii ni kuhusiana na msanii wa hip hop kwa maana ya rap music hapa. Huyu anafahamika kama Cassper Nyovest, rapa wa nchini South Africa mwenye miaka 27 sasa hivi. Amekuwa akichuana vikali sana na rapa mwingine wa huko pia ambaye anafahamika kwa jina la AKA kwa takriban miaka 5 mfululizo. Lakini ambacho ni cha kipekee na kitakachomfunga kabisa mdomo AKA juu ya huyu mwana ni kitendo cha Cassper kununua private jet yake kabisa. What? Kitendo hiki basi kinamfanya Cassper kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kumiliki ndege yake mwenyewe, au nirudie tena aisee. Huyu ni msanii wa kwanza tena wa muziki wa rap aka Michano kununua na kumiliki ndege yake mwenyewe. That's the ish right there.
You know, it's like that sometimes. Skaba heavy, Sancha.
In other news zilizotufikia hapa mjengoni inamhusu Mdafanga Tunda Sebastian almaarufu kama Tunda. Huyu ni video vixen na Bongo Socialite ambaye inabidi atafute urafiki na Olivia Pope sasa kwa ajili ya skendo kibao ambazo zimekuwa zikimzunguka mara kwa mara aisee. Ambayo imetufikia hapa mezani ni kwamba ameula na ni mtamu kwa sasa kwa kile kinachosemekana kwamba anatoka na mbunge mmoja hivi ambaye anamiliki hoteli ya kifahari hapa Dar es Salaam, na kwamba amepangiwa apartment kali sana maeneo ya Tegeta ambako ndiko wao wabenga hushare shuka zao pande hizo. Can you dig it?
Ni juzi kati tu mnamo tarehe 5 Januari 2018 akihojiwa na Star Mix ya Global Publishers alisema, "Napenda muonekano wangu wa sasa, sio ule wa kitoto. Hata mtu akinioa anajua ana mke kweli ndani." Hii ilipaishwa na kichwa habari kilichosema, "Tunda kwa sasa niko tayari kuolewa." So swali linabaki kuwa, ndio mbunge ameshaweka ndani au inakuwaje? That's that for this week, y'all. We're gonna take a quick break here, alafu tukirudi tuziangalie top 5 za wiki hii faster faster, au sio? Here we go again. I'm your host with the most, Birdie Judy, na hii bado ni Leo Report. On the top 5 today, we have the coolest couples on the entertainment industry. On our number 5, tunaye Aika and Narel. Hawa hapa kwa pamoja wanatengeneza kundi la muziki wa kizazi kipya ambalo linafahamika kama Navy Kenzo. Licha ya kufanya kazi zao za muziki kwa pamoja, wawili hawa wamekuwa wapenzi kwa kipindi kirefu sana na mfano wa kuigwa na wapenzi wengi at least hapa nchini Tanzania, na pia wamebarikiwa na mtoto wa kiume aitwaye Gold. Namba 4, Beyonce and Jay-Z. Hawa hapa nadhani tunaweza kusema ndio Queen and King, yani Bonnie and Clyde wa entertainment industry kwa sasa. Miaka 15 ya kuwa pamoja wameona mengi, kuanzia incident ya kwenye elevator na tetesi za Jay-Z kuwa na mchepuko mpaka kwenye collaborations za super music hits and being amazing parents that they are to three beautiful kids. Well, well, well. #CoupleGoals. Namba 3, Vanessa and Jux. Mbali na kuachana kwao miezi kadhaa, bado wameweza kuondoa tofauti zao na kurudiana and they are back stronger than ever. Na Jux kaonyesha kuwa number one fan wa mpenzi wake kwa kumpa support kubwa kwenye album release yake Money Mondays ambayo inazinduliwa kesho tarehe 15. I think it's time Jux put a ring on it. Au mnasemaje? Na je, mliona picha zao za vacation? They were breathtaking. Namba 2, Irene Uwoya na Dogo Janja. The fact that people still don't believe that they are married, bado wamestand still kuonyesha wako poa, kuachana na ile skendo ya picha za Irene na kijana machachari T-Boy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dogo Janja alisema, "Sigombani na mke wangu kisa jirani kasema nigombane naye. Nitakuja naye leo Maisha Club kumwimbia wimbo mzuri wa mapenzi, na msisahau leo ikifika saa 6 ni birthday yake, so karibuni tumwimbie pamoja." Ladies and gentlemen, number one cool couples, Zari and Diamond Platnumz. Well, haven't these two been to hell and back? Lakini bado is the most trending couple in East Africa. Diamond kuzaa nje ya mahusiano haikuwafanya washuke, ila bado wako stronger than ever. Festive season yao ilikuwa yenye shamra shamra kuanzia birthday ya mtoto wao Prince Nillan mpaka to a sold out concert ya Diamond in Naivasha, Kenya. I call them #TheMoneyMakingCouple. And that's all we have for this week, folks. But don't forget to join us next week on Leo Reports. Na msisahau kufollow our Instagram page and our Facebook page at Leo Reports. Na pia subscribe on our YouTube page where you can get everything. Kila kitu kinapatikana hapo. Wewe ukitusubscribe tu utapata habari zetu zote. Ukitisha zaidi na sisi tunatisha zaidi. For all the hot entertainment news in East Africa and the world at large, only on Leo Reports. Don't forget to subscribe, people. Subscribe. Subscribe. Subscribe.